Habari za hizi mtazamaji wa Bunge TV, karibu sana kwenye kipindi cha Jimbo Letu. Mimi ni Evans Mhando, mwenyeji wako leo. Kama ilivyoada, kipindi hiki tunazungumza na wabunge mbalimbali kuelezea namna shughuli zinazofanyika kwenye majimbo yao, kazi mbalimbali wanafanya nini, nini kinafanyika, wanatakiwa wafanye nini. Na kumbuka bungeni la bajeti kuna mambo mengi sana, wananchi wao wanasubiri miezi mitatu ambao wamekaa hapa bungeni Dodoma, wanawapelekea nini? Bajeti zishajadiliwa, sasa tusikilize kutoka kwao wanasemaje. Bahati nzuri leo nipo na mbunge wa Kojani Mheshimiwa Hamad Chande ambaye yeye pia ni naibu waziri wa Wizara ya Fedha na Mipango. Kwa hiyo yeye anajua mipango ya fedha inaendaje. Naweza kusema wabunge karibu wote wanamtegemea yeye kwa sababu yeye anajua lile fungu kuu limekaaje. Mheshimiwa, kapu kuu lipo vizuri?
Kapu kuu liko vizuri kabisa.
Liko vizuri eh?
Ya, wala hatuna shaka na hilo. Kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku hadi siku maelekezo yake na mapambano yake ni kupigania kuhakikisha kwamba fuko au kapu la taifa letu liko vizuri.
Okay.
Na sisi wasaidizi wake ambao wametupa dhamana ile tunahakikisha kwamba tunalilinda na lipo vizuri kwa maslahi ya taifa letu.
Sawa. Ukiacha unaibu waziri wa fedha na mipango, wewe ni mbunge wa Kojani, kisiwani Pemba. Hebu tufafanulie kwa kina kuhusiana na jimbo hili la Kojani kwanza, kabla tujazungumza kile ambacho unakifanya na kinakwenda kufanyika.
Kwa ujumla jimbo la Kojani ni jimbo ambalo lina wapiga kura karibu 12,170 kama na sabini ndio wapiga kura wangu, lakini kwa idadi yote sensa bado sijaangalia takwimu yake, lakini naamini wapo watu karibu 28,000. Ya, na jimbo la Kojani limepakana, liko kwanza liko mashariki ya Pemba, Wilaya ya Wete, limepakana na kaskazini liko jimbo la Pandani, kusini liko jimbo la Ole, magharibi ni jimbo la Mtambwe ndani ya wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba.
Mashariki ya Pemba.
Jimbo la Kojani tuko na shughuli maalum ambayo tunafanya Wakojani. Sisi sana sana Wakojani ni wavuvi.
Wavuvi.
Ya, ukitaja neno mvuvi kwa visiwa vya Zanzibar, Tanzania na Afrika Mashariki, basi huwezi kutoa Mkojani. Wala sio tu Afrika Mashariki, Afrika na nje. Manake ukienda leo Dubai ama Australia, tuna vijana wetu ambao wako kule na ni manahodha kabisa. Kwa hiyo sisi shughuli zetu za kimsingi kule ni uvuvi, ufugaji na kilimo. Lakini uvuvi ndio number 1.
Okay, sawa. Shughuli hizi zinafanyikaje? Umesema uvuvi, kilimo kidogo na ufugaji.
Na ufugaji.
Huo uvuvi ni wa kisasa au ule wa kizamani? Na unafanya nini kuhakikisha wavue kisasa, kwa sababu ni biashara kubwa kwa sasa?
Oh, nakushukuru sana. Kiukweli kabisa uvuvi tuliozoea ni ule uvuvi wa zamani. Miaka yote hiyo mpaka kufika mwaka 2018 19 bado ilikuwa tunatumia uvuvi wa zamani. Ni kinaweza kutaja hapo aina za uvuvi kama uvuvi wa chachacha, mtande, uvuvi wa dagaa, uzio na mengineyo. Kwa kweli ni uvuvi wa kizamani, lakini hata zana ambazo tulikuwa tunatumia ni zile za kizamani. Mfano kama tunaita masusu ama madema ya kufunga yale ama kuweka uzio. Lakini hata pamoja na hivyo uzamiaji wetu kwa wakati huo ulikuwa ni uzamiaji niseme wa kizamani, haukuwa
Hata sasa wanatumia hizi boti hizi ngalawa hizi za zile kutumia ile
tumia ngalawa kabisa, tumia ngalawa, madau tunaita mti mmoja yale ndio ambayo tulikuwa tunatumia.
madao, Na sasa hivi hivyo bado hivyo hivyo.
Lakini kwa sasa tumebadilika.
Imebadilika.
Ya, tangia tumeingia mwaka 2020, tayari Kojani tumeshapeleka fiber 6 za uvuvi na mashine zake na vifaa vya uvuvi, yani mitego, pamoja na kile kifaa cha kiona mbali.
Ndio.
Tumenunua na tumewakabidhi wa vikundi kama 6 vya jimbo la Kojani, hasa katika kisiwa cha Kojani.
Okay.
Lakini sio hilo tu, tumetoa vijana 36 kuja Zanzibar na wengine wapo huku mainland kwa ajili ya kujifunza namna ya kutumia vyombo hivyo ili wawe na uvuvi wa kisasa ambao wanaweza kuvua sasa hivi wakati wa mchana na hata usiku.
Okay.
Vile vifaa ambavyo wanatumia sasa GPS, kwa mfano leo umeenda kilomita labda 50, ya huwezi jua kesho yake. Pale nilipokuja nikaona samaki wapo wazuri wa aina fulani, Unapata shida sana kurudi tena pale, lakini sasa tunatumia GPS inakuelekeza kabisa, inatupeleka hadi pale.
Ya kuwapeleka pale. Hongera, hongera sana.
Na hizi kwa kweli niseme kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar.
Yeah.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar katika ile sera yake ya uchumi wa bluu, ya siku zote wanawaambia kwamba jambo jema kabisa kwa viongozi wetu hawa wawili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
Uchumi wa buluu.
Hussein Ali Hassan Mwinyi, ni ile kutoa sera zao, kuhamisha sera kwenye makaratasi au kwenye makabati na kupeleka kwenye vitendo.
Sawa.
Kwa mfano, Rais wa Zanzibar alisema tunaenda na sera ya uchumi wa bluu. Sasa uchumi wa bluu haukubakia kule tu. Ya moja ambalo amelifanya kubwa katika yote ni kutoa hizi fiber za uvuvi wa kisasa pamoja na zana zake zote kwa vitendo kabisa.
Kwa maana sasa unaondoka kwa vitendo. Jimbo lako nina kisiwa alafu na sehemu nyingine sio kisiwa.
Ndio.
Nataka tuwaongelee hawa wakazi wa kisiwani. Wana huduma za kijamii zote, nikimaanisha kama hospitali, shule, wanapata huduma maji safi. Maisha yapoje kule kisiwani Kojani?
Nakushukuru sana katika hili. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunashukuru sana, niendelee kusema hivyo kwamba tunashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kiasi ambacho anajali wananchi wake kila kona, bila kujali kwamba huko yuko mwingine asema mimi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Katika jimbo la Kojani, kisiwa cha Kojani, tunazo shehia mbili, shehia Mpambani na shehia ya Kojani. Huko zamani huduma zilizokuwepo hazikuwa za kisasa kwa kweli. Tulikuwa na shule, yale mabanda ya zamani ambayo hayana ubora, lakini leo suala la elimu katika kisiwa cha Kojani linapatikana kwa uzuri kabisa. Na hii ni kwa sababu mwaka juzi tulijenga shule ya ghorofa ya sekondari kisiwani Kojani, ikiwa na equipment zote.
Huko kisiwani.
Kwa mfano laboratory leo tuna lebo ya kompyuta tu peke yake ambayo kwa nadhani kwa wilaya nzima ya Wete ipo Kojani.
Okay, sawa.
Ya, maana tuna kompyuta karibu 30 na tupo kompyuta kama 72 na screen na vifaa vyake vyote.
Yeah.
Lakini tuko na lebo ambayo hadi juzi nimepigiwa simu kwamba Fidel Castro wanataka kuwazima vifaa vyenu vya lebo ili waende kufanyia practical ya mitihani kule Fidel Castro. Maana yake wao hawana.
Shule nyingine Fidel Castro.
Ya shule nyingine Fidel Castro tena mkoa mwingine wa Kusini Pemba, wilaya Chake Chake. Hii ni kuonesha kwamba sisi ndani ya kisiwa chetu tuna vifaa vya kutosha vya lebo na tuna maktaba mzuri ya kisasa ambayo vijana wanaweza kuingia wakati wote kujisomea.
Sawa. Niambie tu ndugu mtazamaji, Mheshimiwa mbunge wa Kojani na naibu waziri wa fedha ametumia neno shehia. Shehia kwa Zanzibar au kwa Ukubara ni kata. Kwa hiyo ukisema tuna shehia mbili kwamba tuna kata mbili. Kwa hiyo usishangae kwamba ni shehia. Kwa Zanzibar tunaita shehia, huku bara tunaita kata. Kwa hiyo ndani ya jimbo la ndani ya hilo kisiwa cha Kojani kuna kata mbili, kuna shehia mbili.
Kisiwa cha Kojani peke yake.
Kwa hiyo hapo tunaongea, usishangae wengine hawajui maana shehia ni nini.
Naam. Kabisa. Basi sheria ni kama ulivyoweka sawa.
Ya, tumezungumzia hapo, tumezungumzia elimu.
Yeah. Elimu tena hapo ni sekondari tu. Hivi karibuni, wiki iliyopita nilikuweko kisiwani ya Pemba, nikaenda kisiwa cha Kojani kabisa, ambako mimi huko ndo mamani kwangu nimezaliwa huko kisiwani kabisa.
Huko kisiwani.
Kwa tulienda na mkandarasi. Namshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, mwaka jana mapema kaja tulimuita kuja kutuzindulia hiyo shule ya sekondari. Alipofika tukamuomba, hii ni ya sekondari gorofa, tunatamani tuwe na sekondari ya msingi ya vyumba 18. Mheshimiwa Rais alijibu kwamba nitafanya hivyo soon.
Okay.
Kwa hiyo amefanya hivyo hivi karibuni.
Hivi karibuni.
Kwa hivyo tumekutana naye Mheshimiwa Rais na akaniahidi kwamba bahati nzuri Kojani peke yako wewe ndio utapata gorofa mbili kwa sababu ya namna ya maombi yako ambayo umepeleka.
Sawa.
Kwa hiyo kisiwa cha Kojani peke yake tunaenda kujengewa shule ya msingi ya gorofa yenye vyumba 18 pamoja.
Kwenye sekta ya afya?
Kwenye sekta ya afya tuko vizuri. Sekta ya afya tuko na hospitali ambayo ni ya zamani kidogo, sasa tunaiboresha. Lakini huko kwenye sekta ya elimu, maanake mambo ni mengi ambayo tumefanya. Sekta ya elimu huko Kojani huko kila mwaka, kwa sababu ufaulu ulikuwa ni mdogo sana wa wanafunzi. Wa mitihani ya kidato cha 4 ilikuwa tunapata kama 3% tu au 4% ya ufaulu wa vijana wetu.
Okay.
Lakini mwaka 2020 tumepeleka walimu hasa wa masomo ya science, physics, mathematics na chemistry na somo la Kiingereza.
Basi tulipandisha tukafika 10% kisiwa cha Kojani peke yake.
Okay. Okay.
Tukaenda mwaka juzi 2021 nikapeleka, yani nachukua walimu wa science kutoka huku mainland.
Okay.
Tumejenga urafiki, ya nachukua huku tunaanzisha kambi kule.
Oh.
Gharama ni za kwangu mwenyewe, za usafiri, za malazi na kula.
Oh, safi sana. Okay.
Lakini walimu hao nawashukuru sana, wanafanya vizuri kabisa na wanaleta muungano mzuri, yani kuimarisha na kudumisha muungano wetu. Maana wanapotoka huku wanaenda sometime wengine wanaolewa kule, wengine wanaoa huku, tunapata walimu ya.
Yeah. Vizuri sana. Mawasiliano kufika kwenye hicho kisiwa cha Kojani kuna usafiri gani na ubora?
Tunatumia fiber kwa sasa na madau ya kawaida ya ambayo mnaita ni dau, makengalawa ni ile ambayo ina pembe hivi, lakini dau la mti mmoja hivi ya ndio tunasafiri kwenda nao huko.
Madai ya kawaida. Okay, yeah. Mti mmoja Kuna mpango wowote wa kutafuta boti imara ya kuwapeleka kisiwani?
Lakini vijana tu tayari tumefanya hivyo, tulimwomba Rais wa Zanzibar na ametupatia boti ya kisasa ambayo ina uwezo wa kubeba watu 600 kwa wakati mmoja.
Itaanza kufanya kazi lini?
Imeanza tayari kufanya kazi.
Imeanza
Imeanza kufanya kazi ndani ya mwaka huu, ilianza mwezi wa 4 mwaka huu, na nilienda kabisa kwenda kukabidhi wananchi.
kwenda wananchi.
Kwa hiyo iko pale, ni kubwa sana kiasi ambacho maana yake ukubwa wake vile ambavyo ametupendelea Mheshimiwa Rais wa Zanzibar imezidi kile kiwango ambacho tulikuwa tunahitaji sisi wenyewe.
Okay. Kwa sasa maisha ya kisiwani Kojani na bara ni safi kabisa.
Yeah. Ni safi kabisa.
Okay.
Ni safi kabisa.
Mawasiliano hawana tatizo.
Mawasiliano yamekaa vizuri kabisa.
Unajua kilimo uligusia kidogo.
Ni kweli.
Najua kilimo kikubwa Pemba ni mwani.
Kilimo cha uchumi wa bluu ni mwani.
Yeah, ni mwani na ya, mlima mpunga.
Lakini tunalima pia mpunga, tunalima mihogo, tunalima ndizi.
Yes, nakumbuka juzi ya juzi
Ndizi si kwa ile Zanzibar nzima. Zanzibar tunawalisha ndizi kutoka Pemba.
kutoka Pemba.
Yeah.
Yes, na mnawatafutiaje soko imara sasa hawa wakulima mwani, ndizi, mpunga wawe na uhakika kwamba sasa kilimo chao kina soko la uhakika, sio Zanzibar peke yake, hata huku bara kuna mahitaji.
Nashukuru sana kwa swali zuri hilo. Ya, nianze tu na moja moja. Kwanza zao la kilimo. Ukulima wa mwani, kilimo cha mwani. Ukulima wa mwani kwa kweli tulikuwa tunalima katika hali dhaifu na tulikosa masoko. Maanake kilo moja ya mwani, mimi niko kwenye NGO wakati huo, na tuliwashawishi Action Aid kuja kutusaidia pale zile facility, yani vitendea kazi kama vile kamba, taitid wanaita wenyewe, na page, tuliwaita kuja kutusaidia. Lakini bahati nzuri tulikuwa tunalima tunaenda kuuza raw, yani mali ghafi ndio tunapeleka kilo shilingi 300.
Oh, ndogo sana.
Kilo shilingi 300. Ya, tukaenda kupambana kwa sababu kwa nini kilo 300? Tukaandaa baraza letu maalum la kufuatilia masoko na bei ya zao hilo, kwa sababu ni dhiki sana kwenda kulima asubuhi mpaka jioni unarudi na uko ndani ya maji chumvi, ni shida kidogo. Lakini baraza lile lilitoa matokeo chanya. So mwisho wa siku sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe, mwani kilo moja ni shilingi 800. Ya, na juzi aina moja inaitwa cotton 1500. Na juzi limetokea zao jengine ni la mwani, tunaliita ni koya. Sijui umewahi kuliona koya la mwani.
Okay, sijawahi kuona hiyo.
Hiyo yani hiyo haupandi hiyo, unaenda kuokota tu hivi unakusanya yenyewe kilo 800.
Najua mwani kwa pamoja.
Kwa hivyo hali ile ya kilimo cha zao la mwani imeongezeka bei moja. Lakini pili, kama nilivyosema Mheshimiwa Rais kwamba uono wake ni kutoa sera kwenye maneno, kwenye karatasi na kupeleka kwenye vitendo. Tatu, tunajenga kiwanda kikubwa sana ndani ya jimbo la Kojani ambacho kina kosti karibu bilioni 16.
Kimeshaanza kujengwa?
Kimeshaanza kujengwa. Juzi tumeenda na Mwenge kuangalia hatua ambayo imefikia. Kwa hatua ya mwanzo imefikia 75%.
Okay, hiyo ni kwa ajili ya kuchakata mwani, kuchakata mwani.
Kwa ajili ya mwani tu. Tunaenda kusarifu mwani, iwe tunauza mwani ambao unaweza kuingia sokoni, sio ile roho ambao wanakuja kuchukua wenzetu wa China, wa Japan, wa Filipino, afu wao wanaenda kutengeneza bidhaa mbalimbali kama biskuti, kamba hizi za kutumia, pipi na mambo mengine. Lakini sasa hivi wenyewe hicho kiwanda, kama ambavyo tunafanya viwanda vidogo vidogo vile vya ndani, tunatengeneza juice. Juice ya mwani ni bora kuliko juice nyingine yote.
Inatengenezwa Pemba hiyo juice?
Inatengenezwa Pemba sasa hivi juice. Ya, inatengenezwa Pemba juice.
Na soko lake mbona halijulikani?
Kwa kweli soko lake halijulikani huku kwa sababu uzalishaji wake ni mdogo. Nadhani soko linatosha mle ndani tu kwa sasa, kwa Pemba peke yake.
Kwa Pemba peke yake.
Lakini unatengeneza sabuni, unatengeneza mafuta ya mwani.
Vyote vinatengenezwa kwenye jimbo la Kojani.
Vipo, yes, vote vinakuza jimbo la Kojani. Ya, jimbo la Kojani. Juisi yake nilimwambia hapa siku moja mtaalamu wetu aje huku, aje na juisi, tutamkaribisha bungeni hapa, huenda watu wakaelewa. Ni mzuri kabisa ya juisi ya mwani. Ya, wengine wataalamu wanasema kwamba ina boost hata mambo ya Kama vile vijana wetu hapa leo wanaume, kama mitambo imechakaa chaka kidogo imenani, ukipiga hiyo nani moja tu ina boost network inakubali.
Network inakubali. Sawa.
Ya
Mheshimiwa, huwezi kuzungumza Zanzibar bila dhahabu ya Zanzibar.
ndio.
Dhahabu ya Zanzibar ni utalii.
Naam.
Hiyo ndio dhahabu ya Zanzibar. Ukizungumza hiyo ndio kila kitu. Maisha ya Zanzibar yanaendeshwa na utalii. Vipi Pemba, vipi Kojani? Na bahati nzuri umeniambia hapa kwamba sehemu nyingine ya jimbo la Kojani ni kisiwa.
Ndio.
Mnatazamaje nao sekta ya utalii?
Kwa kweli sekta ya utalii kwa kuwa kama ulivyosema ni moja kati ya vyanzo vya mapato yetu, hadi sasa haijaimarika vizuri Kojani. Ingawa tuko na sehemu tatu muhimu ambazo ni vivutio vya utalii. Tuna ufukwe mmoja unaita Mchanga Mjazi, imekaa vizuri kabisa, na iko nyingine inaitwa Mchanga Mkuu. Kuna ufukwe mzuri ambao unafika kama kilomita 2, mzuri kabisa. Mara moja mimi niliwahi kwenda na wazungu ambao walikuja kwa NGO, tulikuwa tunashughulikia masuala ya afya, wali appreciate sana, na waliporudi tu kwao baada ya wiki 3 walileta wageni karibu 50. Kwa hiyo ni bado tu kuimarisha ile miundo mbinu mizuri, maana kama tuwe na bandari ambayo hiyo kwa sasa nimejenga bandari ya loko kwa gharama zangu, nimejenga imekaa vizuri, wanashuka. Yaani unaweza kushuka bila kugusa maji na unaweza kupanda hiyo dau bila ama fiber bila kugusa maji.
Maji.
Lakini natarajia kuimarisha zaidi. Nimeshapeleka wataalamu wa shirika la bandari la Zanzibar, wameshafanya survey, tunasubiri tu ripoti ya feasibility study tuone tunafanyaje, kwa sababu wapo washirika wa maendeleo ambao wametuahidi wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo swala hili bado halijakaa vizuri sana, lakini matumaini yangu miaka 3 hii inayokuja itakuwa limekaa vizuri.
Imekaa vizuri.
Yeah.
Sawa. Tuangalie vijana na wanawake. Mnawawezeshaje kiuchumi vijana na wanawake? Na ulizungumzia uvuvi, najua kubwa ni vijana.
Oh.
Umezungumzia mwani, wakulima wengi najua ni wanawake. Unatazamaje hizi jinsia mbili, vijana na wanawake?
Ama katika suala hilo serikali ya Zanzibar lakini na kupitia mbunge wao tunapambana sana katika kuongeza hali ya uchumi ya wanawake. Kwa mfano hata tulipounda ili baraza kushughulikia bei na soko la zao la mwani, tuliowalenga zaidi ni vijana na wanawake. Maana kama ulivyosema wengi wakulima wa mwani ni wanawake. Mwanaume kuonekana unaenda kupanda mwani kidogo wanakuelewa hivi nani kidogo, lakini wanawake ndio wenyewe ambao wanafanya vile. Kwa sababu unatakiwa mwanaume wewe uende maji makuu, yani bahari kuu, ukavue huko.
Ukavue.
Sasa hizi ni kazi za wanawake. Leo tumeanzisha vikundi mbalimbali ambavyo tunawapa taaluma sasa hivi, na mpango sasa hivi karibuni kupeleka wataalamu wa sekta ya fedha kutoka hapa mainland, wataenda kule kutoa elimu ya kuhifadhi fedha, kwa sababu wameanza kupata sasa kidogo dogo. Ya manake tulipoanzisha hizo vikundi wakawa wanazalisha, yani wana usarifu mwani, kuzalisha juisi, sabuni, mafuta, basi wanapata fedha ndogo ndogo. Sasa hii tunataka wapate elimu ya fedha, namna gani ya kulinda fedha yao. Lakini na vijana pia tumewachukua tunao kwenye vikundi maalum. Hizi fiber ambazo tumetoa zote karibu tumewapa vijana fiber na mashine zao na vifaa vya uvuvi tumewapatia vijana ili waweze kujikimu katika maisha yao ya kila siku na kuongeza hali yao ya kipato.
Okay. Kuna mpango wote labda mmeandaa mfumo mzuri angalau wa kuwapatia mikopo?
Ya, tumeandaa mfumo mzuri wa kuwapatia mikopo, na hivi karibuni nimesha saini na PBZ kuwakopesha vijana wetu wavuvi fedha, na mimi mwenyewe nimeweka deposit pale kama ndio inawalinda.
Okay.
Ya, inawalinda pale, wanaenda kukopa.
Umejiweka rehani mwenyewe.
Nimeweka rehani mwenyewe, nimeweka milioni 100, wanaenda tu pale, na mtu anataka mkopo wa milioni 4, milioni 5, milioni 6, maana nimeambia asizidi milioni 10 kwa hatua ya mwanzo.
Yeah.
Wameanza kukopa, nadhani wanafikia vikundi kama 7 wameshakopa, wameshaanza kukopa, na wenyewe pia wanakopeshana kidogo kidogo, na matarajio yangu kwamba wanarejesha vizuri. Niliongea juzi na watu wa PBZ na wanaendelea kurejesha fedha vizuri, lakini tayari tumeshazungumza na NMB na wenyewe na CRDB, na wenyewe wako tayari, wameniambia tukimaliza bunge tuende kule wakae na vijana wawasajili, wawe na akaunti zao, waweze kuwakopesha mikopo midogo midogo kutoka milioni 1 hadi milioni 10.
Okay, sawa. Okay. Umekaa hapa miezi mitatu bungeni. Na bahati nzuri umekuwa ukijibu maswali tofauti tofauti kwenye wizara yako na unaangalia bajeti kuu. Wananchi wa Kojani unawapelekea nini kutoka kwenye hii miezi mitatu ya bunge la bajeti ambao wajivunie kwamba mbunge wetu Hamad Chande ametuletea kutoka bungeni Dodoma?
Oh, sawa, ni swala jema.
Ambao nitawapelekea Wakojani, manake kabla ya hiyo miezi mitatu mimi nishaenda mara hizi mbili.
Ushaenda mara mbili.
Ya, nimeenda mara ya kwanza kuzindua shule ambao nimefanya ukarabati wa zaidi ya milioni 75. Nimefanya ukarabati zaidi ya milioni 75, vyumba 6 na furniture yote. Imekuwa ni banda la kisasa kwa kweli.
Okay.
Nilienda kuwakabidhi. Lakini nikitoka hapa kesho kutwa naenda kukabidhi sio kisiwa cha Kojani, jimbo la Kojani. Naenda kuzindua foundation ya hospitali ya ghorofa ambayo itajengwa pale Minungwini, ambayo ni ndo center ya jimbo la Kojani. Na hii ni kwa sababu wakina mama wengi walikuwa wanapata shida kuenda kilomita karibu 30 hadi 50, yani Wete, Chake, kupata huduma ya hasa mama zetu wamefika muda wa kujifungua.
Naam.
Wengine wanapata shida hapo katikati ya wakati wa kukimbilia hospitali.
Okay.
Kwa hiyo tumeamua kujenga hiyo hospitali ya ghorofa ambayo tumeshapata ridhaa zote za Wizara ya Afya Zanzibar, na tunashukuru Mungu, washirika wa maendeleo wametusaidia vya kutosha, wameshatupatia fedha awamu ya kwanza ya ujenzi ambayo itafika ghorofa moja, na next year watatupatia fedha nyingine kwa ajili ya kujenga ghorofa ya pili.
Okay. Kwa hiyo kwa haraka haraka kwenye jimbo la budget, bunge la budget kwa miezi mitatu wamepata shule na wamepata hospitali.
Ndio. Wamepata shule ya ghorofa na hospitali ya ghorofa kabisa.
Ni kitu cha kujivunia sana. Na
Na tayari hapo nilipoenda nimewakabidhi ambulance nyingine mpya. Tunatumia ambulance zetu wenyewe ya kwa sababu ni shida avuke Kojani ya, alafu afike pale atafute gari ya kawaida.
ambulance.
Kwa tuna ambulance ya kisasa kabisa ambayo moja tumenunua imegharimu karibu milioni 106, ndo inaenda kuwapeleka huko. Kwa hiyo nimewakabidhi. Sasa hivi nakwambia inafanya kazi huko, kutoa huko na kupeleka hospitali.
Okay.
So ni mbali kidogo.
Ya, tumalizie mwisho kabisa mheshimiwa. Mpaka sasa hadi kufika 2025 wananchi wa Kojani wamtamkeje Hamad Chande kwamba huyu alikuwa mbunge wetu kwa miaka 5?
Ama hili ningewaachia wao, manake wanasema naweza kujisemea mwenyewe kwa najisifia, lakini mwenye macho haambiwi tazama.
Naam.
Hakuna sekta ambayo sijagusa. Mimi nimeshachimba visima 15 ndani ya jimbo la Kojani kwa ile sehemu ambazo wana changamoto, walikuwa na changamoto za upatikanaji wa maji safi na salama. Lakini sio hivyo tu, mimi nimeungana na ZAWA, nimeshapeleka mita 5600 za bomba za maji kusupply zile sehemu ambazo zilikuwa na shida ya upatikanaji wa maji. Lakini viko vijiji tangia ulimwengu umeumbwa, yani dunia imeanzishwa hii, hawakuwahi kuona umeme. Na ya juzi tu nilipoenda nilikabidhi kijiji kimoja kinaitwa Mitondoni, kwa ushirikiana na ZECO, ambayo gharama ya usafirishaji wa nguzo, gharama za wataalamu wale na baadhi ya nyaya nimetoa kwenye fedha yangu mfukoni mwangu mwenyewe.
Safari nao.
Sasa hivi juzi wamefurahia sana baada ya kupokea huo umeme. Maana ilikuwa ni shida. Na kitu kimoja ambacho kilikuwa kinaninyima raha na kunikosesha usingizi ni Mitondoni, kiza kilichokuwepo wakati ule. Na sasa hivi alhamdulillah safi kabisa.
Saizi safi.
Lakini hata upande wa afya, kila baada ya miezi 6 napeleka wataalamu wa nje ya nchi na ndani kwenda kufanya vipimo kule kule, na tunasafirisha. Mimi kila mwezi nasafirisha wagonjwa wasiopungua 6, yani kutoka 3 mpaka 10 kuja Unguja, kuja Dar es Salaam, lakini kupeleka India na Israeli. Kwa hiyo naamini kabisa watakumbuka kwa mengi. Ni mengi, yani kama tunapata muda siku moja tukaenda kufanya survey, kuonyesha hapa tumefanya sisi, tumefanya sisi. Ya, kwa sababu mfano shule za msingi ilikuwa na uhaba mkubwa sana wa vikalio. Kubwa sana, madawati.
Madawati bala wanaita madawati.
Madawati, kule tunaita madeski sisi, madawati ama vikalio.
Ehe. Ehe, au vikalio. Ehe.
Nimepeleka vikalio 450. Nimeshakabidhi kwa shule za msingi, lakini shule zote za sekondari nimetoa kompyuta, na shule zote za msingi nimetoa kompyuta na printer. Lakini nimeanzisha maabara peke yake ya shule ya Kangagani sekondari na Mchanga Mdogo sekondari. Kila mmoja nimewakabidhi kompyuta 16 na screen yake pamoja na printers ili vijana waweze kufanya mazoezi practical.
Asante sana. Nashukuru sana. Huyu ni Mheshimiwa Hamad Chande, mbunge wa jimbo la Kojani, lakini pia ni naibu waziri wa Wizara ya Fedha na Mipango. Amezungumza mengi sana hapo kwenye kile ambacho nakifanya kwenye jimbo la Kojani, kwa sababu yeye anajua kwenye mfuko ule wamewekaje, kwa sababu unaambia Yeye anakaa na ile shilingi, anaangalia ile fungu kuu lipoje. Kwa hiyo hana wasiwasi. Tukushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri, tukushukuru sana mbunge wa Kojani, tukutakie kila la heri, na umesema kwamba watakupimaje wenyewe wanajua kwa mema ambao umewafanyia. Sisi tunakutakia kila la heri.
Kabisa kabisa.
Basi kwa niaba ya wote waliohusika na kipindi hiki, okay?
Asante sana. Nami nashukuru. Nami nawashukuru sana kwa muda huu, lakini zaidi sana sana nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna anavyochapa kazi zake na namna anavyotupelekea maendeleo siku hadi siku kwa nchi yetu ya Tanzania.
Na
Kwa kweli ni mama wa kuigwa ambaye haijawahi kutokea, nikisema hivi watu wasinielewe bana, kusudia haijawahi kutokea mama kuwa rais kwa nchi yetu ya Tanzania ama nchi nyingi za Afrika. Imetokea leo tumejua mama ni nani.
Na muhimu mama tumeuona.
Yeah, kabisa kabisa.
Asante sana. Basi mimi ni Evans Mhando kwa niaba ya naibu waziri na mbunge wa Kojani Hamad Chande na wasimamizi wa kipindi hiki, tunatakie kila la heri. Asante sana kutoka hapa Bunge TV.